Karibu sana kwenye Talent TV Update michezo. Jina langu Ali Mshana na tunaambiwa bwana, picha unazozitazama ni muonekano wa taa mpya zenye uwezo mkubwa zilizofanywa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ambazo zitakuwa zikifanya kazi wakati wa mechi za usiku. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema taa hizo zina ufanisi mkubwa wa kuwaka kwa haraka tofauti na zile za mwanzo ambazo zote zikitumika mwanzoni na kuondolewa. Bwana, ni taa hizo. Tunafahamu pia uwanja hautumiki sasa hivi kwa sababu ya maandalizi ya Super League. Lakini kwingineko pia kwamba tu Simba unbeaten mechi 15 ni hatari. Ushindi wa bao 3-1 uliopata Simba jana kwenye mechi ya ligi kuu imeipelekea timu hiyo kwenda kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League iking'oa Azam FC, huku kocha wa timu hiyo Robertino Oliveira akiendelea kuwafunga mdomo wanaomponda kwa kufikisha mechi ya 15 ya ligi bila kupoteza. Sawa, lakini pia Ihefu imeendeleza rekodi yake ya kuitesa Yanga baada ya juzi kuilaza mabao 2-1, huku striker wa timu hiyo Charles Lafia akieleza namna alivyomsoma kipa Diarra kabla ya kufunga bao la pili lililoipa ushindi. Mpira ni akili, anasema mpira ni akili, licha ya kutangulia kutufunga hatukukata tamaa, tukafuata maelekezo na nilivyopata nafasi nikamsoma kipa hatulii alivyosimama nikaachia shuti hadi nyavuni. Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya kujituma. Bado ni mapema na ligi ndio kama imeanza. Kimsingi ni kuendelea kupambana kuhakikisha tunashinda kila mechi iliyo mbele yetu, alisema Ilanfya. Lakini kunako medali za michezo za kimataifa, unaambiwa mwamuzi Darren England atarajiwi kuchezesha mechi nyingine za Liverpool msimu huu kufuatia makosa ya VAR yaliyotokea katika mchezo wa ligi kuu England dhidi ya Tottenham Hotspur weekend iliyopita. England mwenye umri wa miaka 37 alihusika aliposhindwa kubadili uamuzi baada ya Luis Diaz kufunga bao halali. Hata hivyo likakataliwa kwa madai ya kuotea. Liverpool ikalala bao 2-1, mstari uliochorwa kuonyesha Diaz alikuwa sehemu sahihi baada ya kudhaniwa kuwa aliotea, lakini mwamuzi huyo na msaidizi wake Dan Cook hawakufahamu, walitakiwa kubadili uamuzi. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp aliomba mechi kurudiwa, lakini taarifa zimethibitishwa kwamba mwamuzi huyo atapangwa katika mechi zote za Liverpool msimu huu. Kwingineko, kinda wa Barcelona Lamine Yamal alisherehekea ushindi wa kihistoria kwa upande wake dhidi ya Porto katika mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya Jumatano usiku, lakini alilazimika kutoka nje ili kwenda chooni. Kinda huyo alianzishwa kwa mara ya kwanza katika mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Porto wakiibuka na ushindi wa bao 1-0. Akiwa na umri wa miaka 16 na siku 83, kinda huyo amekuwa mchezaji wa kwanza mdogo zaidi kuanza katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Wakati Barcelona inaongoza kwa bao 1-0 lilowekwa kimiani na Ferran Torres, kinda huyo alitumia mwanya huo akaenda chooni. Alipofika dakika ya 71 ya mtanange huo, kinda huyo ilipofika dakika ya 71 ya mtanange huo, kinda huyo alilazimika kutoka uwanjani kwenda chooni kwa mara nyingine wakati mechi inaendelea, lakini Yamal hakurejea kuendelea na mechi kwani kocha Xavi Hernandez alimfanyia mabadiliko dakika 80 huku Barcelona ikicheza kiwa pungufu dakika 10 kabla ya mechi kumalizika. Bwana, mambo ndio jinsi yalivyo bwana. Sawa. Lakini pia tukisalia huko huko majuu, tunaambiwa mwanamitindo aliyedai kuwa alibakwa na Cristiano Ronaldo ameibuka kwa lengo la kumlazimisha nyota huyo wa Al Nassr kumlipa mamilioni zaidi ya pesa. Catherine Mayorga alidai kuwa nyota huyo wa kimataifa wa Ureno mwenye umri wa miaka 38 alimshambulia katika chumba cha hoteli huko Las Vegas mwaka 2009, lakini Ronaldo alisisitiza walifanya tendo la ndoa kwa makubaliano maalum na kukana vikali shutuma hizo. Mayorga ambaye alikuwa mwalimu kipindi hicho aliondoa haki yake ya kutotajwa jina, alikubali kulipwa pound 275,000 katika makubaliano ya siri mwaka 2010. Ilipofika Juni mwaka jana, kesi ya kujaribu kumshinikiza Ronaldo kutoa pesa nyingi ilifutwa na jaji kutoka wilaya ya Marekani Jennifer Doze baada ya kufichuliwa kuwa nyaraka za siri zilizoibiwa zilikuwa zimetumika. Lakini sasa Mawakili wanaojaribu kufufua kesi baada ya maombi ya mwanamitindo huyo kutaka mamilioni ya pesa kutoka kwa Ronaldo wanaomba mahakama ya rufaa ya Marekani kufungua tena kesi ya madai ambayo aliwasilisha mara ya kwanza mwaka 2018. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.